Kata ya Senga ni miongoni mwa kata zilizopo mkoani Rukwa katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mjini. Kata hiyo ina idadi ya wakazi wasiopungua 9912 na ndani yake wanawake wakiwa ni 4996 na wanaume wakiwa ni 4916 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Takwimu hizi zinaonyesha wazi kata ya Senga ina uhitaji wa kituo cha afya. Leo mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Mheshimiwa Aeshi Hilaly amefanya mkutano na wananchi wa kijiji cha Senga na kuwakabidhi ardhi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Haya ni baadhi ya maoni ya wananchi wa eneo hilo, wanasema.
Nzuri sana tufanye.
Senga, changamoto yenye tulikuwa tunapitia katika kijiji chetu cha Senga, ukienda pale zahanati pengine unakuta mama mjamzito yani hali ile ya ujauzito ameugua ghafla, kufika pale zahanati hakuna manesi wala madokta.
Vijana wanapata ajira. Saa hizi mpira ni ajira. Watu wanapata hela nzuri. Unamcheka hata kwenye runinga, tutaona hata vijana wetu kwenye jimbo letu. Mheshimiwa Mbunge, mimi nakupongeza sana pamoja na mstahiki meya, kwa sababu kama ulivyosema hata kwenye mpira unaweza unasema kwamba mchezaji yule nilikuwa na acheze vizuri, mimi ningeingia ningecheza hii, unaingia chali.
Kwa inatulazimu na usafiri wetu wa huku inatakiwa tutafute usafiri haraka, na usafiri unasumbua kabisa.
Hao viongozi wanapiga kazi sana tena sana tena sana, kama ulivyoongea, ukiwa mzoefu unajua unaanzia wapi unamalizia wapi.
Sasa pakuwa tupate usafiri muda unakuwa umeenda wa kwenda kule hospitali.
Na uzuri bado vijana bado tunawahitaji, tunapambana sana tena sana, kwa sababu huwezi kuvaa mkamilifu, lakini unapiga kazi.
Kwa hiyo inalazimu pengine mtu anajifungulia njiani kabla hatujafika kule.
Nipende wapige mechi Mheshimiwa Mbunge, wapige.
Yaani kituo cha afya hiki kitatusaidia pakubwa, kwa maana itakuwa kimepunguza gharama ile
Nakumbuka kwenye ufunguzi wa ligi za kata, hata kwenye kata yetu vijana wamepiga vizuri sana, wamecheza vizuri.
ya kwenda kule vijijini. Kwa maana wakijenga kituo cha afya hapa kata ya Senga hapa, tutapata urahisi wa kuja huku hata kama mtu akiugua ghafla au mjamzito wa mama wajawazito kuugua ghafla, tunakuja haraka sana huku.
Alikuwa anasimamia diwani wetu mstahiki meya. Kwenye ufunguzi mimi mwenyewe nikapiga mechi, nikapiga pale mazoezi na mchezaji bora akachukua ndugu yetu Mtoto Kirungu, nikapewa zawadi na mstahiki meya. Hongereni sana tena sana, msiishie hapo, Mwenyezi Mungu atie nguvu.
Hicho kituo kitaenda kutusaidia mambo yafuatayo. Kwa mfano, ukija kwenye mazahanati yetu hayo yenye tumejengewa kila kijiji unakuta dawa hakuna, kwa sababu hiki kitakuwa kituo kikubwa, nadhani huduma zote zitakuwepo, zitatusaidia vizuri.
Kituo hiki kitakachojengwa hapa kitawasaidia sana akina mama kupata huduma za afya mapema, tofauti na huduma za hapo nyuma, kwa sababu usafiri kwanza inakuwa ni changamoto. Bodaboda mwenyewe napokuwa nimebeba mama mjamzito nakuwa natetemeka kwamba tafika salama. Kwa hiyo hiki kituo kitatuletea maendeleo makubwa na wakina mama watapata huduma kwa wakati. Pia sio wakina mama tu, hata sisi vijana na wagonjwa wengine tutapata huduma kwa haraka zaidi, na huduma zitakuwa masaa 24.
Kupima hili eneo tumeridhika, eneo ni kubwa, linatosha kabisa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmetoa hili eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini pia tumshukuru mbunge, tumshukuru na meya, tumshukuru pia na Mama Samia ambao wametuletea hizi hela kwa ajili ya ujenzi wa hiki kituo cha afya.
Tumekuja hapa kuangalia eneo. Eneo tumeliona liko safi, tunaendelea kuwapongeza. Kingine, kazi anayoifanya Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Senga anafanya pamoja na mbunge Aeshi. Mimi nina miaka 3, nimeanza kumfahamu Aeshi nikiwa na miaka 3, lakini kazi ambayo anaifanya, nikianza kuambia tuna kata 19, lakini vituo vya afya ambavyo vinajengwa sasa hivi vipo 4 tu, lakini amewaleta huku kuongeza kituo cha afya cha 5 ndani ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa hiyo mbunge wenu halali, kila sehemu anapita, yaani hamjakosea kabisa, na ndio maana nimewaambia kwamba mmebarikiwa. Sasa mkiacha hii bahati, mkijichanganya, itakula kwenu. Na nawaambia ukweli kwamba kuja kwa kituo cha afya Senga kuna mambo mazuri yanakuja.
Mapema akiongea na wananchi, mbunge wa jimbo la Sumbawanga Mheshimiwa Aeshi Hilaly anasema.
Mmekuja kushuhudia zoezi hili. Mimi naomba niseme kweli, kwa kituo cha afya kuja Senga, tuna kila sababu ya kumpongeza mstahiki. Lakini nichukue nafasi hii kuambia wana Sumbawanga wote, niliahidi kujenga Kwamba tukipata fedha tutajenga vituo vyote vya afya 7 kwenye kata 7 zinazozunguka manispaa yetu ya Sumbawanga mjini. Tumebakiza kata 3. Kata 4 tumeshajenga. Tumebakiza kata ya Milanzi, lakini juzi tumepeleka fedha ya kumalizia hospitali yetu, zahanati yetu pale Milanzi. Lakini naomba niwaahidi, tukipata fedha tumebakia na kata ya Senga, tumebakia na kata ya Milanzi, tumebakia na kata ya Ntendo, tumebakia na kata ya Kasense. Ninaamini kabla tujamaliza muda wetu vituo vya afya vitatu nitakuwa nimevipata na hatimaye tutakuwa tumevijenga. Nikimaliza hapo, najua maendeleo ni kama gurudumu, unafikia shimo moja linakuja shimo lingine. Nitajitahidi kati ya uwezo wangu kushirikiana na serikali yetu ya CCM kisha kwamba tunafanya yale yote tuliyoahidi wakati wa uchaguzi.